Mwanaume aliyefahamika kwa jina la Agustino Mikese, mkazi wa kijiji cha Isinde, kata ya Mtapenda, halmashauri ya Nsimbo, wilaya ya Mpanda, anashikiliwa na Jeshi la Polisi mkoa wa Katavi kwa tuhuma za kumbaka na kumtishia kumuua mtoto wake wa kumzaa mwenye umri wa miaka 16 ambaye jina lake limehifadhiwa. Mtuhumiwa huyo amekamatwa Januari 6 mwaka huu baada ya mtoto huyo kuona vitendo hivyo vya kubakwa na baba yake kuwa vinamzidia. Mtoto huyo baada ya kuona baba yake amekuwa akimfanyia vitendo hivyo vya kikatili mara kwa mara na kumtishia kumuua, aliamua kwenda kutoa taarifa kwa uongozi wa serikali ya kijiji cha Isinde. Baada ya tukio hilo kufikishwa katika uongozi wa serikali ya kijiji, ndipo alipotoa taarifa kwa jeshi la polisi. Polisi baada ya kuwa wamepokea taarifa hizo, walianza kufuatilia na ndipo hapo Januari 6 mwaka huu walipomkamata mtuhumiwa huyo akiwa kijijini hapo. Mwenyekiti wa kijiji cha Isinde Hamisi Rashid Mbogo amesema kuwa kabla ya mtuhumiwa huyo kukamatwa, ndugu wa mtuhumiwa huyo alikuwa ameshasikia tuhuma za ndugu yao kuwa na tabia kumfanyia ukatili huo mtoto wake wa kumzaa mwenyewe. Amesema mtoto huyo alikuwa akiishi nyumbani kwao akiwa na wazazi wake wote wawili, ambapo mama yake mzazi kwa sasa ni mjamzito. Kamanda ya polisi wa mkoa wa Katavi Ali Hamadi Makame amesema kuwa mtuhumiwa huyo bado anaendelea kushikiliwa na jeshi la polisi kuhusiana na tuhuma hizo. Amesema amefanya uchunguzi juu ya tuhuma hizo kwa kumfanyia mtoto huyo vipimo vya kidaktari. Kamanda Makame ameeleza kuwa mtuhumiwa anatarajiwa kufikishwa mahakamani wakati wowote ili akajibu tuhuma zinazomkabili. Hii ni Global TV Update na mimi ni Sanifa Khalifa. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, Instagram na Facebook utatupata kwa jina la Global TV Online na Twitter ni Global Habari.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia wanafunzi wote waliomaliza kidato cha 4 mwaka huu kuwa ofa maalumu ya kozi fupi za kompyuta itaanza kutolewa kuanzia tarehe 13 Disemba 2022 kwa awamu ya kwanza na tarehe 17 Januari 2023 kwa awamu ya pili. Kozi zitakazotolewa ni computer application, computer maintenance and repair, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Pia anapenda kuwafahamisha kuwa mhula mpya wa vocational course utaanza Januari 2023 katika kozi za ICT, business, front office pamoja na hoteli management. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa kabisa. Kwa maelezo zaidi unaweza kupiga simu nambari 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa uchumi.